Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio, tunaendelea na kipindi chetu cha Gospel Discussion. Nadhani hii ni siku ya tatu tuko na hichi kipindi. Leo tuna wimbo mwingine kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kutufuatilia kwa hichi kipindi. Ni kipindi tulokichukua kwa ajili ya nyimbo za Injili ambazo zina jumbe ndani yake. Sasa ule ujumbe mara nyingi watu huwa wasikilizi, mara nyingi huwa wanajali na muziki, sijui sauti zilipangwa vizuri, nini, vyombo vilipigwa vizuri. Ndio kwa maana mtumishi fulani akatupatia hii wazo ya kwamba tuwe tunaongelea ule ujumbe ambao uko katika hizi nyimbo ambazo watumishi waliziimba hapa. Yes. Leo tuna wimbo ambao unasema Geuzeni Mawazo, ambao ni wimbo wa ujumbe kwaya. Geuzeni Mawazo ni wimbo ulioimbwa ambao una ujumbe mkubwa sana, lakini sijui kama ulisikilika kama ulivyo. Hapa mwimbaji anaimba kwamba mtu anaweza akaishi bila kujua shabaha ya Mungu kumweka duniani. Kwanza tutasoma katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 1:4 mpaka 6, ambayo maandiko yanasema hivi. Yeremia 4:1-4-6, maandiko yanasema kwamba neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno la Mungu. Mimi kwa hapo nilikuja kujifunza ya kwamba kabla hatujaja hapa duniani Mungu ashajua kwamba tutakuwa akina nani. Kwa hiyo kabla hajatuumba huyu Mungu ashakuwa na kile kitu akilini ya kwamba nataka niumbe mtu wa namna gani, nitakaye muumba atakuja kuwa mtu fulani. Hapa maandiko yanasema kwamba nalikujua kabla hujatoka tumboni, nalikutakasa. Kwa hiyo kabla hatujaja hapa duniani Mungu ashatupangia majukumu ya kufanya. Mwimbaji ndo akaimba kwamba unaweza ukaishi bila kujua wajibu wako. Hilo linakufundisha nini? Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu aza, kila mtu amekuja na ana wajibu wake. Wajibu ni ile kazi ambayo Mungu aliweka na kusema kwamba duniani utakuja kuwa mtu wa namna gani. Sijui kijana fulani atakuja kutenda mambo fulani duniani. Tunaendelea na wimbo wetu. Ndio, kama nilivyosema, kila mtu ana kazi yake. Ndio kwa maana mwimbaji akasema kwamba ni vema ufanye nini? Ugundue kazi yako. Wengi tunaishi bila kujua mapenzi ya Mungu katika dunia. Piga hesabu ya maisha yako. Nini unachokifanya ambacho unaona kwamba hili ndo kusudi la Mungu kunileta duniani? Unajijua peke yako. Hivyo ukijiangalia huo unaona kwamba kwa nini Mungu alikuleta? Ameweka kitu gani ndani mwako? Nadhani ndo alivyotaka kusema huyu hawa watu wa Mungu. Lakini mwisho wa siku akaja kuongelea kwa habari ya kugeuza mawazo. Watu tuna mitazamo mibaya katika maisha. Watu tuna mawazo mabaya katika maisha. Mawazo yetu yako hivi. Kila mtu anaona kwamba fulani alipitiaga hapa akafanikiwa, na mimi natakiwa nipitie hapa hapa niende kufanikiwa. Kila mtu anaona kwamba natakiwa kufanya hivi kama fulani alivyofanya. Ule muda wa kufikiria kuhusiana na Mungu hatunaga hayo mambo. Na tukiona mtu anafanya sana mambo ya Mungu, mara nyingi huwa tunamuona kama amechanganikiwa vile. Mtu anapofanya kazi ya Mungu huwa anaonekana kwamba kama hayuko vizuri vile. Na kwa maana akasema kwamba mawazo yenu yako vibaya. Kwa sababu ya nini? Mnatakiwa kuenenda kama ulivyo wajibu wenu, muenende kama inavyostahili ninyi kuenenda. Mungu hawezi akakuleta duniani bila jambo lolote lile.
Yaani tu amekuleta duniani hapa for no reason, haiwezekani. Kila mtu ana kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani mwake. Ndio kwa maana kuna wamoja ambao ni madaktari. Hilo ni jambo ambalo Mungu aloliweka ndani mwake la udaktari. Mwingine ni mwalimu, ni jambo ambalo Mungu ameliweka ndani mwake. Sasa wewe usiposimamia kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani mwako, utajikuta unaenenda kama mwenzako alivyostahili kuenenda, aliyakuwa usingestahili kuenenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tufikie malengo, aza ili tufikie kile kitu ambacho Mungu amekiweka ndani mwetu, tunatakiwa kwanza tuwe karibu na Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe ndo aloweka mambo ndani mwetu. Huu ni ujumbe ambao watumishi hapa wameimba. Pia kuna jambo lingine waloligusia, jambo la kuongea ongea ovyo ovyo. Hapo waimbaji wanasema kwamba ulinde milango ya midomo yako, linda milango ya kinywa chako. Kuna yale ambayo Mungu ameyaweka ndani mwako, kuna yale mambo ambayo Mungu ameruhusu uyaone, ambayo aanza kuna ule ukweli ambao umeruhusika kuona. Sio kila kitu unachokijua ndo unatakiwa kukiongea. Sio kila kitu cha kuongea. Kwa hiyo inapofika wakati wa kuongea, unatakiwa kujiuliza kwamba na hichi kitu nakiongea tuko na nani? Ni kitu gani unachostahili kukiongea? Ukiwa na nani, kwa wakati gani? Huko ndo kunakoitwa hekima. Hekima ni uwezo wa kuongea mambo kwa kipindi kinachostahili, kwa wakati ambao uko sahihi, kwa mtu sahihi. Kwa hiyo kinachoongeleka hapa, kulinda milango ya midomo yako, ni kuwa na hekima katika mambo yote. Tunaendelea na wimbo wetu.
Washangaa wayaonapo matendo yenu, wamsifu Bwana. Fanyeni kazi ya Mungu kwa moyo.
Fanyeni kazi ya Mungu kwa moyo. Paulo alimwambia Timotheo kwamba uwe tayari kwa wakati unaokufaa na wakati usiokufaa. Kwa hiyo katika maisha ambayo tuko nayo, kuna nyakati ambazo hazifai kabisa kuwa na Mungu. Kuna nyakati ambazo tunaona kwamba siwezi nikaendelea na haya mambo ambayo niko nayo. Sasa ndo kwa maana huyu Paulo akamwambia kwamba hizo nyakati zinapokufikia unatakiwa kujionyesha kwa Mungu kwamba wewe ni mtu ulokubaliwa. Hao watu wanatukumbusha maisha yetu ya kwamba tuubadili mtazamo tena, huku tunakoelekea sio sehemu ambayo tunayostahili kuelekea. Kwa hiyo na katika maisha yetu waligusia kitu ambacho kinaitwa nini? Upendo. Tuwe na umoja kwa ajili ya kulijenga nini? Kanisa. Kwa hiyo alianza kukushauria jinsi ya maisha yako, akaona jinsi ulivyo, ya kwamba wewe ni mtu wa kanisani. Kuna watu wanaga habari na mambo ya kanisa, lakini utarudia huko huko. Ndio kwa maana unapokufa watu wanaulizwa kwamba subiri niliongelee hili. Unapokufa moja kwa moja watu huwa wanauliza kwamba alikuwa wa kanisa gani? Alikuwa wa dini gani? Kwa sababu ya nini? Huko niko tunaporudia. Wewe huo ulikuwa nani duniani? Huo ulikuwa msanii wa namna gani? Huo ulikuwa ni mchezaji mpira wa namna gani? Unapokufa watu hawauliza kwamba ni timu gani ya mpira ilomzika. Huwa wanauliza nini? Alizikwa na kanisa gani? Kwa hiyo twende wapi, twende wapi, tunakuja kurudia tena huku kwenye kanisa, sehemu ambako unakopeleka ibada zako. Kwa sababu ya nini? Asili ya mwanadamu ni kufanya ibada. Mara nyingi watu wanatuambia kwamba mwili wa mwanadamu asili yake ni dhambi. Mwanadamu asili yake ni dhambi. Nami nasema kwamba asili ya mwanadamu ni kumwabudu Mungu. Sasa ni wewe kuangalia kwamba ni Mungu gani unayefanya nini, unayemwabudu. Huku ndiko tutakakorudia mara tena. Kwa kuifanya kazi ya Mungu tunakuja kumwelewa ni Mungu gani tunayetakiwa kumtumikia. Na katika kumtumikia Mungu Tunaombwa tuwe na umoja. Katika huo umoja, kitakacholeta huo umoja ni upendo ambao tunaompenda Mungu na upendo ambao uko katikati yetu sisi wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Walikuwepo pia wazee, ujana haukuanza leo, uzee
Pia napenda kugusia hili jambo aloligusia huyu mwimbaji akaimba ya kwamba zamani palikuwa na vijana
vijana wengi
na wazee walikuwako zamani.
tumeachia wazee, maana sisi kazi yetu maendeleo.
Zamani palikuwa na vijana, zamani palikuwa na wazee, lakini kauli za vijana wa zamani na kauli za vijana wa sasa ziko tofauti. Mwimbaji anasemaje kuhusiana na hizi kauli?
Wazee nao wanasema kwamba kazi ya Mungu tumeachia vijana, maana sisi ni watu wenye heshima zetu. Vijana wengi wanasema kwamba kazi ya Mungu tumeachia wazee, maana sisi
Vijana wengi wanasema ya kwamba kazi ya Mungu, vijana wa sasa wanasema ya kwamba kazi ya Mungu ni kazi ya wazee, na hili ni jambo ambalo lipo kabisa, na sio tu vijana. Vijana wengi wanapoonekana wanafanya kazi ya Mungu huwa wanaonekana kwamba hawa wamepotea sana hao. Na huo ndio mtazamo ambao jamii inatakiwa kuubadilisha, na hayo ndio mawazo ambayo watu aza wanadamu tunatakiwa tubadilike, tutoke hapo. Tutoke hapo kabisa, tumrudilie Mungu wetu. Hawa wamoja wanasema kwamba kazi ya Mungu ni ya wazee. Wengine wazee nao wanasema kwamba hiyo ni kazi ya vijana. Ni bawe ba ambaka bio bito vile ito aba ambaka bibi. Lakini maandiko yanasemaje? Maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya 2, maandiko yanasema hivi. 2 tunaanza 15, Matendo ya Mitume 2:15, Matendo ya Mitume, maandiko yanasema hivi, tunaanza 15 mpaka 17. Maandiko yanasema kwamba sivyo mnavyodhani, watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 za mchana. Lakini hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli akisema kwamba itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu. Wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyakati ambazo tuko nazo ni nyakati za jioni, ni nyakati ambazo siku inaenda kuisha. Nikisema hivyo namaanisha kwamba tuko katika siku za mwisho, na maandiko yanatuambia kwamba siku za mwisho kuna namna ambayo wazee watakuwa na kuna namna ambayo vijana watakuwa, lakini sio vijana wote ndio watakao kuwa hivyo. Vijana ambao watakao kuwa hivi ni wale vijana ambao wako ndani ya Kristo. Kwa sababu ukiangalia unabii wa siku za mwisho, siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, kutakuwako watu watajitenga na imani, watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Lakini nyakati hizo hizo ambazo ni za mwisho, ambazo watu wanajikana na imani, ambazo watu wanajitenga na dini, wale watu ambao wako ndani ya Yesu Kristo ndio hao ambao wanasema kwamba vijana wenu watatabiri. Lakini ulimwengu unakuambia kwamba kazi ya Mungu ni kazi ya vijana. Kwa hiyo huo ni mtazamo mbaya. Huo mtazamo unakupelekea kuwa ule kijana ambaye siku za mwisho unakuwa hauna adabu kwa wazazi. Unakuwa ni mtu wa kudharau watu wengine. Kwa sababu ya nini? Huo ndio mtazamo ulioendana nao. Mara nyingi tunaamua kulingana na mitazamo. Kwa hiyo tunatakiwa tuondokane na mitazamo mibaya, mitazamo tulioirisi kutoka kwa wazazi wasiomjua Mungu. Mitazamo tulioirisi kutokana na watu wengine, tuondokane nayo mambo, tutoke katika mawazo mabaya. Mawazo mabaya huharibu tabia njema. Tunapoondokana na hiyo mitazamo, tutabadilisha hata mawazo yetu. Mawazo yetu yakishabadilika, tutarudia huku kwa Mungu.
Tutarudia huku kwa Mungu. Tuwe na upendo, tulijenge kanisa la Mungu, ndo maandiko alivyosema. Tuwe na upendo ili tulijenge kanisa la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema katika kitabu cha Waefeso 2:20, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Hapa maandiko yanatuambia kwamba tuwe na umoja ili tulijenge kanisa la Bwana, na Yesu Kristo mwenyewe ambaye ndiye kichwa cha kanisa. Kwa hiyo huyu Yesu Kristo tena ambaye ni jiwe la pembeni. Maana ya jiwe la pembeni ni nini? Ni jiwe linalounganisha. Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja kutuunganisha sisi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyo aliyokuja kutuunganisha sisi na Mungu, yeye ndiye kichwa cha kanisa. Mwanadamu, wewe ni kanisa. Wewe ni kanisa kabisa. Fanyeni kazi ya Mungu kwa moyo ili maadui zenu wafanye nini? Washangae. Wanapoona mnachokitenda, washangae na wamsifu Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ya nini? Tunapobadilisha mitazamo ambayo tuko nayo, tutasimama na Mungu. Tunaposimama pamoja na Mungu, kanisa litajengeka. Watakaolijenga kanisa ni vijana. Vijana wanaposimama, kanisa litasimama. Kwa sababu ya nini? Walio na maono ni vijana. Wazee nao wanaposimama kwenye zamu zao, walio na ndoto ni wazee. Akina mama nao wanaposimama, maandiko yananiambia kwamba ni jeshi kubwa. Kwa hiyo huu ndo ujumbe ambao uko. Ujumbe unasema ya kwamba tusimame na tubadilishe mitazamo ya maisha. Watu tuna mitazamo mibaya sana kwa ajili ya wale wanaomfuata Yesu Kristo. Kuna watu hata tunapoanza kuongelea mambo ya Mungu, Mungu atakuua. Wewe una mitazamo mibaya wewe. Mitazamo yako ni mibaya. Watu wengine tunapoanza kumuongelea Mungu ni kama tunatangaza jambazi kwa watu. Mungu wetu sio jambazi. Maandiko yananiambia kwamba Mungu wetu ni Mungu wa upendo, anawapenda watu wote. Kwa hiyo turudilie kwa Mungu. Wewe ambaye haujaja kwa Mungu, rudia kwa Mungu. Wewe ambaye unafikiria kwamba kazi ya Mungu ni ya wazee, badilisha mtazamo wako. Kwa sababu ya nini? Tunapobadilisha hii mitazamo, kanisa litasimama, na kanisa linaposimama, jamii yetu itasimama, kanisa zetu zitasimama, nchi yetu itaendelea. Lakini kanisa lisiposimama, sijui kama kuna mambo yatakayoendelea. Huo ndo ujumbe ambao niko nao. Maandiko yanasema kwamba aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ananena na kanisa, na Bwana wabariki.